Ntugasuzugurane.
Kwa sababu maisha yako ni kwa mkono ya Mungu.
Ubuzima bwawe buri mu maboko y'Imana.
Mapatano yako na Mungu yako hakuna mtu anajua.
Amasezerano yawe n'Imana Ntawubizi.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu anajua mapatano yako na Mungu.
Ntawamenya amasezerano ari hagati yawe n'Imana.
Usimuzarau mtu.
Ntugasuzugure umuntu.
Kuna mtu ndani ya Samueli wa kwanza sura yake 16 shairi ya 11, Ule mtu anaitwa Daudi.
Hari umuntu muri Samweli wa mbere ibice ni 16 umurongo wa mbere. Uwo muntu yitwa Dawidi.
Haleluya.
Amen.
Ule mtu anaitwa Daudi.
Uwo nguwo yitwa Dawidi.
Ilifika na muda Daudi alizarauliwa.
Yageze igihe Dawidi asuzugurwa.
Soma kwetu shairi moja ile tu, shairi ya 11 ndani ya sura ya 16 ya kitabu ya Samueli wa kwanza.
Soma umurongo wa mbere gusa, umurongo wa 11, ibice ni 16, Samweli wa mbere.
Kwa kuheshimisha neno la Mungu, unasimama tu kidogo na unaikala.
Mu kubaha ijambo ry'Imana turahaguruka gato cyane kubaha Imana twumve.
Tufuate usomi.
Tusome katika jina la Yesu.
Amena.
Amen.
Mwishowe Samueli akamuuliza Yese,
Samueli akauliza Yese,
Samweli abaza Yese,
je,
akauliza Yese,
hawa ndio wana wako wote?
hawa ndio watoto wote wa Mungu?
ngo aba nibo bana bawe ufite bose?
Akajibu,
Yese akasema,
Arasubiza ngo
aliye mdogo zaidi ameachwa mpaka sasa, anawalisha kondoo.
ule wa mdogo iko ndani ya pori,
umuhererezi muto ari mu ishyamba, ari kuragira intama.
iko analisha kondoo.
Kisha Samueli akamwambia Yese,
Samueli akamwambia Yese,
Samweli abwira Yese,
mutume mutu akamwite, kwa sababu
mimi nataka mtu aende kupori.
hatutaketi kula chakula mpaka atakapokuja hapa.
Haleluya, haleluya.
Amina.
aravuga ngo mutume umuntu, ntabwo turarya ibiryo ataragera hano.
Chapia Bwana makofi na unaikala.
Wicare.
Mtu anaitwa Daudi alikuwa mtoto mdogo, alikuwa mtoto mfupi, alikuwa anatembea pamoja na Mungu, lakini wanadamu walikuwa wanamdharau, na baba yake mzazi alikuwa anamdharau.
Umuntu yitwa Dawidi yari umwana muto, yari mugufi, yaragendagenda hamwe n'Imana, ariko abana b'abantu baramusuzuguraga, na se umubyara yaramusuzuguraga.
Kuna mtu aliyetanguliwa kuitwa Saulo.
Hari uwiswe Sawuli.
Sauli alikuwa mfalme mkubwa, alikuwa mfalme anajulikana.
Sawuli yari umwami ukomeye, yari azwi mu isi.
Sauli alifanya machukizo mbele ya Mungu.
Uwo nguwo yakoze ibyangwa n'Uwiteka.
Kuna watu leo wanaweza kuwa watawala, kuna watu wanaweza kuwa watumishi wa Mungu, kuna watu wanaweza kuwa waimbaji, kuna watu wanaweza kuwa wajakazi wa Mungu, kuna watu watakuwa wahubiri wazuri, kuna kuwa watu wataimba mzuri sana, kuna watu watapiga gitari mzuri sana, kuna watu watapiga ngoma mzuri sana, kuna watu watafanya kila kitu mzuri.
Hari ababa abayobozi uyu munsi, hari ababa abakozi b'Imana uyu munsi, hari ababa abaririmbyi, hari ababa abakozi b'Imana, hari ababwiriza ubutumwa bwiza, hari abaririmba neza uyu munsi, hari abacuranga neza, hari abavuza ingoma neza, hari abakora buri kimwe cyose.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wakati uko unafanya kila kitu mzuri,
Igihe uri gukora ikintu cyose neza,
kama ukifanya machukizo mbele ya Mungu, Mungu atakuacha.
nukora ibyangwa n'Uwiteka, Imana izakureka, Imana izakureka, Imana izakureka.
Mungu atakuacha. Mungu atakuacha. Utakuwa unaimba pasipo Mungu, utapiga gitari pasipo Mungu, utapiga ngoma pasipo Mungu, na mafuta ndani ya kazi yako haitakuwa.
Uzaba uririmba hatari Imana, uzacuranga atari Imana ibirimo, uzavuza ingoma nta Mana ibirimo, n'amavuta mu byo ukora ntabwo bizabamwo.
Haleluya!
Haleluya.
Pepea kwa utukufu wa Mungu.
Pepe ya Yesu.
Mtu yote mwenye amefanya machukizo mbele ya Mungu, utumishi wake inakuwa haina maana.
Umuntu wese wakoze ibyangwa n'Uwiteka imbere y'Imana, ubukozi bwe biba nta mumaro.
Ule mfalme alifanya machukizo mbele ya Bwana, na hakika alikuwa anawaza iko na Mungu, kumbe Mungu alisaka mwacha zamani.
Uwo mwami yakoze ibyangwa imbere y'Imana, ndizera yaratekereza ko afite Imana, ariko Imana yari yamuvuyeho.
Kuna watu wa vile hata leo ndani ya makanisa utaona anafanya kila kitu, iko anahubiri, anafanya nini, anarukaruka, anawaza iko na Mungu, kumbe Mungu alimwacha zamani.
Hari abantu n'uyu munsi mu matorero uzabona akora buri kimwe, abwiriza, akora iki, asimbuka, akavuga ngo afite Imana, kumbe Imana yamuvuyeho kera.
Haleluya!
Amena.
Mungu alimwacha zamani.
Imana yamuretse kera.
Mungu anaenda kuchagua Daudi.
Imana igiye gutoranya Dawudi.
Alikuwa mtoto mdogo sawa na huyu Samsoni, mtoto mdogo.
Yari umwana muto nk'aba bose. Imana umwana muto.
Mungu akaambia mtumishi wake, anasema Samuel, kwenda katika nyumba ya Yese, pale nimeona mtu mmoja nimemfurahia, ni kijana mdogo ananipenda mimi, anatumika kazi ya kudharauliwa.
Imana ibwira umukozi wayo, iravuga ngo Samweli, genda mu nzu ya Yesu, nabonye umuntu umwe namwishimiye, ni umusore muto ankunda, arakora Arasuzugurwa, baramusuzugura.
Watu wanamdharau kwa sababu anaishi ndani ya pori, anakula pamoja na kondoo, anaanguka kondoo, kondoo wanakojoa juu yake.
Kubera iki? Aba mu shamba, arya n'ihene, azahinduka intama, aba ari kumwe n'intama.
Ule mimi nampenda.
Ugusuzugurwa niwe nshaka.
Haleluya,
Amina.
Amen, amen.
haleluya.
Amina.
Wanadamu wanamdharau, lakini Mungu anampenda.
Abana b'abantu baramusuzugura, ariko Imana iramukunda.
Amina.
Wakati alienda katika nyumba ya Yese, anasema Mungu amenituma hapa nikuje kuona watoto wako.
Igihe yagiye mu nzu ya Yese, aravuga ngo Imana irantumye ngo nze ndebe abana bawe.
Akaona watoto, watoto kubwa kubwa, watoto wanene wanene, watoto wenye sura nzuri.
Abona abana, abana bakomeye, abana banini, abana b'ibyubahiro basa neza.
Unajua wakati wa zamani,
Igihe cya kera
unajua pembe ya ng'ombe, pembe ya ng'ombe mnajua, walikuwa wanafanya pembe, wanaweka mafuta ndani.
murazi ihembe ry'inka, ihembe ry'inka barafata ihembe bagasukamo amavuta.
Kama ni kwenda kupakala mtu, wataenda na hiyo mafuta na iko ndani ya pembe.
Niba ari ugusiga umuntu baragenda n'ayo mavuta ari mu ihembe.
Wakati ya kupaka mtu, watamwanga hiyo mafuta kwa kichwa yake.
Igihe cyo gusiga baramena ku mutwe we, ku mutwe we.
Watoto wote walikuja mbele ya Samueli.
Abana bose baje imbere ye y'umuhanuzi, amavuta
Mafuta ndani ya pembe ikaganda.
ari mu ihembe arafatana, ashaka kumena amavuta akanga, akanga.
Anataka mwanga, mafuta haiko na mwangika, mafuta haiko na mwangika. Anasema hapana, kungali kitu Mungu anataka.
Aravuga ngo ya, hari ikintu Imana ishaka.
Anaambia Yese, watoto wameisha?
Abaza Yese ngo abana bararangiyeyo?
Anasema hapana, kungali mmoja, mmoja angali ndani ya pori.
Aravuga ngo hari uwundi umwe ngo uri mu ishamba.
Anasema hatutakula, hatutafanya chochote, hatutatoka hapa mpaka ule akuje.
Aravuga ngo ntituri burye, ntituri bunywe, ntituri buve aha kugeza uwo mwana ahageze.
Amina.
Tunahitaji kumaliza mpaka ule akuje.
Turarangije kugeza uwahageze.
Wakaenda kuleta Daudi.
Baragenda bazana Dawidi.
Wakati walikuwa wanaleta Daudi, Daudi iko nakuja, mafuta ikayayuka, mafuta
Igihe bazanye Dawidi, Dawidi ari kuza, amavuta aroroha,
Amina, amina,
ikayayuka,
amavuta aroroha,
amina, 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 amina,
mafuta ikayayuka,
arayaga,
amina, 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 amina.
mafuta ikayayuka, mafuta ikayayuka, mafuta ikayayuka, mafuta ikayayuka, mafuta ikayayuka.
arayaga, amavuta arayaga, amavuta arayaga, arayaga, amavuta arayaga.
Amina.
Samueli akajua ule ndio mwenye Mungu
Samweli arabimenya, amenya ngo uwo ni w'Imana
Amina.
alikuwa amemutaka.
yari yaratoranije.
Amina.
Inawezekana wewe uko pale, baraka zako Mungu anapenda akuinue, Mungu anapenda akusafirishe, Mungu anapenda akupe biashara kubwa, Mungu anapenda afanye hiki na kile.
Birashoboka uri aho ngaho, imigisha yawe Imana irashaka ikuzamure, Imana irashaka ikujyane imbere, irashaka iguhe ibyo ucuruza byiza, Imana irashaka ikore kiriya na kiriya.
Sawa na Daudi, watu wanasikia wivu na wewe, watu wanasikia wivu na wewe, wanapenda usionekane.
Nka Dawidi, abantu bazagira ishari, abantu bumva ishari ku bwawe, barashaka ntugaragare.
Tumemaliza, simama juu.
Haguruka turangize.
Simama.